Bismillahi rahmani rahim nahmaduhu wa nusalli wa nusallimu ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Ndugu mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu katika kipindi chetu cha ukumbusho wa wiki katika Al Hidaya Channel, na leo tuko na mgeni wetu rasmi ambaye ni Sheikh Hussein.
Wa alaikum salam wa barakatuh.
Sheikh Hussein, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa barakatuh.
Hali yako?
Nzuri, alhamdulillah. Sheikh Abbas, hali yako?
Nashukuru Mungu, alhamdulillah, na ya familia.
Alhamdulillah, tunaendelea vizuri alhamdulillah.
Karibu sana katika kipindi chetu na katika msikiti wetu wa Kasarani hapa maeneo ya Total.
Shukran, jazakallah. Naam, mashallah, alhamdulillah.
Naam, Sheikh Hussein, watazamaji watapenda kukufahamu kwa mukhtasari.
Naam, ndio, naam,
Sheikh Hussein ni nani na anajishughulisha na kazi gani?
alhamdulillah. Kwa majina kama ulivyosikia naitwa Hussein Qasim, na mimi kwa kawaida kwa sasa hivi nafanya na Umma Foundation ambalo ni shirika la kusaidia haswa katika mambo ya dini, katika kusomesha yani wanafunzi ambao wanatoka katika familia maskini na vile vile kusimamia madarasa katika sehemu mbalimbali za nchi yetu, na pia miradi michache kama kuchimba visima na kujenga misikiti katika zile sehemu zenye haja na katika sehemu zenye umaskini zaidi. Na pamoja na hiyo vile vile, kwa watazamaji ambao wanatujua Umma Foundation, sisi ni kama yani shirika ambalo ni mama. Chini yetu vile vile kuna mashirika mengine ambayo yalianzishwa pamoja na Umma Foundation, mojawapo ikiwa Kenya Bureau Halal Certification. Hawa wanashughulika na mambo ya certification katika upande wa vyakula, kuhakikisha kwamba vile vyakula vinavyokwenda katika soko na kuliwa na Waislamu pia ni vyakula ambavyo ni halali. Na katika shirika la Kenya Bureau Halal Certification mimi ni sharia advisor na vile vile halal affair expert na inspector katika yani audits. Yani kwa ufupi, hiyo ndio kazi ambayo nafanya, lakini kuja kwangu hapa Nairobi katika mwaka wa 1999 ama niseme katika mwaka wa 2000 na mwaka 2000 nimekuja kama imam, nikaanza kazi ya imam Parklands, nikakuwa kwa muda wa miaka 10 pale kama imam. Alafu baada yake nimeanza kufanya katika ili shirika la Umma, lakini kwa sasa vile vile bado ni khatibu katika misikiti mbalimbali na imam vile vile katika misikiti mbalimbali, na msikiti wetu wa Zimmerman hapa, msikiti wa Takwa, mimi ni patron katika huo msikiti. Naam, jazakallah khair.
Mashallah, barakallahu fik. Changamoto gani unazopatana katika shirika lenu hilo la umma?
Changamoto ni mahitaji kuwa ni mengi na fedha za kuweza kutekeleza mahitaji nazo ni chache. Kwa mfano, huwa tunapata maombi mengi sana ya wanafunzi ambao wamehitimu, yani wamequalify kwa kupata marks ya juu kama 350 na kuendelea, na hatuwezi kuwagharamia wote. Kwa hivyo inabidi tuchague nini wachache, na vile vile matatizo ya kijamii kama kawaida, watu watakuja ni wagonjwa, wanataka kusaidiwa labda bili zao, au labda mtu anataka kusafiri kwenda India. Kwa ufupi, yani tunasaidia, lakini haja za watu ni nyingi zaidi kuliko uwezo wa shirika.
Naam, mashallah.
Naam,
Basi Mungu akutilieni usahali, mpate usahali kwa kila jambo, kwa sababu hilo ni jambo la kheri kwa ajili ya manufaa ya umma duniani na akhera inshallah.
jazakumullah khair. Amin, amin.
Mungu awatilieni usahali kunako kila mnalolifanya. Naam, Sheikh Hussein, tukiingia moja kwa moja katika mada yetu ya siku ya leo ambayo tunazungumzia masuala mazima ya kuchinja.
Naam, naam,
Tuko katika miezi ile mitukufu ambayo pia kuna ibada ile ambayo ya kuchinja pia na haji pia na zinginezo ambazo zimetuliwa sheria katika miezi mitukufu.
naam,
Hasa hasa leo mada yetu ni mada ya kuchinja, masuala ya kuchinja mazima.
naam.
Sasa ni kwa muktasari, nini maana ya kuchinja? Al-udhuhiyya maana yake ni nini?
Maana, naam, naam. Neno udhiya ni neno la Kiarabu na linatokana na kitendo cha kuchinja ambacho ni dhaha, kwa maana amechinja, na kile ambacho kitakuwa kinachinjwa ndio kinaitwa udhiya. Na huku kuchinja, watu wanachinja kwa kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pia kwa kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi kwa sababu ya hilo la wao kuchinja kwa sababu ya kutaka kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile tuna jina kwamba qurbani ambalo linamaanisha maana sawa sawa na udhiya, kwa maana ya nini? Ya kuchinja.
Lakini kuchinja huku ni kuchinja kwa nia haswa na vile vile kuchinja mnyama haswa, na inakuwa ni tofauti na ule uchinjaji mwingine wa nini wa kawaida, kwa sababu huyu ni mnyama amechinjwa kwa nia haswa na kwa shuruti haswa, na nia yenyewe ni kwamba unatekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amri ya kuchinja inapokuwa ni siku ya kuchinja.
Mashaallah, barakallahu fik. Na ni wanyama gani wanafaa kuchinjwa siku hiyo?
Naam, tukirudi katika Qur'an, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema uhillat lakum bahimatul an'am. Nitachukua tu hiyo sehemu ya aya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aya ya kwanza tu kabisa amesema aufu bil uqud, kisha akasema uhillat lakum bahimatul an'am. Kutokamana na hii, ukirudi katika tafsiri zote na tafsiri za ulama waliotangulia kama Ibn Abbas radhiallahu anhu na tafsiri zingine, ndio wametafsiri hili neno bahimatul an'am kuwa ni ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo, na hawa ndio wanyama wanaochinjwa katika hizi siku za nini za udhiya.
Na shuruti zake ni gani za kuchinja?
Naam, katika shuruti za kuchinja, kitu cha kwanza kwamba iwe mtu atachinja katika hawa wanyama ambao ndio wanyama ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka sisi tuchinje katika udhiya. Tunajua kwamba kuna uchinjaji mara mbili. Kuna kuchinja mnyama kwa siku za kawaida, kama umemkusudia yeye kuwa ni nini, ni mnyama wa kuliwa tu katika hizi siku za kawaida, na kuna kuchinja mnyama kuwa unamchinja katika hizi siku za nini, za udhiya. Hapo inakuwa tofauti. Tunaposema wanyama wanaoliwa, utakuta ndani yake wameingia mpaka wale wanyama wa nini, wa pori, wale wanaweza pia kuchinjwa na wakaliwa kama yani nyama ya kawaida. Ama inapokuwa sasa katika kuchinja katika udhiya, ulama wote wamesema kwamba wanachinjwa tu katika hawa wanyama haya makundi matatu ambayo ni ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo. Hawa ndio wanaochinjwa. Kwa hivyo lazima sharti kwamba uchinje katika wale nini, an'amul ahli, wale wanyama ambao ni wa nyumbani, wala si wale wa nini, wa porini. Na vile vile huyo mnyama ambaye unamchinja awe salama kutokamana na aibu yoyote, asiwe kwa mfano ni chongo ambayo tena ule ulemavu wake uko wazi, asiwe ambaye mguu wake umelemaa na ule ulemavu wake uko wazi, asiwe ni mnyama ambaye vile vile amekatwa kwa mfano sikio lake, au mnyama ambaye ni dhaifu kwa uzee amezeeka zaidi, la bali awe ni mnyama ambaye ni salama kutokamana na aibu yoyote. Na pia imekuja hadithi ya Mtume sallam katika hao wanaochinjwa kondoo au mbuzi, au amefikia miezi 6 na ashaingia katika nini, mwezi wa 7 na kuendelea zaidi, kwa maana usimchinje ambaye ni mdogo zaidi. Haya ndio katika masharti kwa ufupi ya yule mnyama na zile sifa za yule mnyama ambaye unatakana wewe kumchinja.
Naam, mashallah. Na ni wakati gani mtu anafaa kuchinja?
Katika ule wakati ambao mtu anafaa vile vile kuchinja hiki kichinjo ambacho kinajulikana kama udhiya, siku ya kwanza kabisa ni yaumu nahar, ambayo ni siku ya 10, ikiwa ndio siku ya mwanzo kabisa katika zile siku za kuchinja, na kwa jamhuru ulama na siku tatu zinazofuatia baada yake ambazo zinajulikana kama ayamu tashriq. Kuna baadhi ya masahaba ambao wamesema ni siku tatu, wakahesabu kwamba yaumu nahar na zile siku mbili za mwanzo katika zile siku tatu, kwa maana katika ile siku ya tatu ya yaumu nahar ndani yake hakuna kuchinja, lakini kauli ambayo ni ya jamhur kabisa na vile vile kauli ya Imamu Shafi rahimahullah ni kwamba ni katika yaumu nahar ambayo ni siku ya 10 na zile siku tatu vile vile za baada ya ile yaumu nahar, kwani Mtume sama amesema ayamu tashrik, siku za tashrik ni siku za kuchinja na kula.
Kabisa.
Naam.
Na tunapochinja siku hiyo lazima zile nyama zipewe watu fulani, na kuna ambao ni walengwa ambao labda watapewa ndoo waweze kufurahia hiyo siku ya Idi.
Ndio. Naam.
Watu gani hao ambao inafaa ama inapaswa hao ndio wapewe katika kichinja hicho hizo nyama za kichinjwa?
Naam. Naam. Wakati ambapo mtu anachinja imekuja katika yani sunna na vile vile mafunzo ambayo umefundisha fuqaha waliotangulia kabla yetu kwamba ni bora zaidi mtu agawanye katika mafungu matatu ambayo atayagawanya, yani thuluthi moja, thuluthi kwa maana athad, tena thuluthi nyingine, tena thuluthi nyingine. Katika ile ya kwanza ale yeye na familia yake, na katika ile ya pili atoe kama sadaka kwa marafiki na majirani zake, atoe kama hadia, Kwa majirani na rafiki zake, na ile ya tatu atoe kama sadaka kwa yeyote yule ambaye ni mwenye kuhitaji au kwa yeyote yule atakuwa ni mwenye kuomba. Au wengine wakasema anaweza akafanya katika makundi mawili, kundi lile yani mafungu mawili, fungu ambalo atakula yeye na familia yake na lile kundi lingine lote ambalo atalitoa kama nini, katika kama sadaka. Kwa hivyo kwa namna yoyote ile ambaye mtu atagawanya yani ile nyama, lakini iwe itaenda kwa watu hawa, ima yeye na familia yake, marafiki zake na jirani zake, na maskini ambao ni muhtaji wenye kuomba, ndio katika watu ambao watakula katika ile nyama wakati anapokuwa amechinja.
Na Sh.Hussein, tueleze umuhimu wa kuchinja. Kuna umuhimu gani katika kuchinja? Yani tu sababu hii ibada ya udhuhia ni tofauti na zile zingine, labda mtu asikie labda kwa hamu ya kula kuku achinje, labda asikie kula mbuzi siku za kawaida achinje, lakini sasa hii kuja ni ibada maalum imewekwa kila mwaka mara moja. Sasa ni upi umuhimu wa kuchinja?
Naam, hapa katika umuhimu wa kuchinja nitaeleza mambo mawili. Jambo la kwanza, umuhimu wa kuchinja ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sisi kuweza kuchinja kwa maneno yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, fasalli lirabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako na pia uchinje kwa ajili ya Mola wako. Na hii ibada ya kuchinja ni katika hizi siku ndo tunachinja, kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka ndani yake vile vile kuchinja. Na jambo la pili ni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sunna yake vile vile, kwani katika hii siku Mtume sama alichinja kondoo wawili walokuwa tena wanono kisawasawa. Akachinja mmoja akasema huyu ni wa Muhammad, yani yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam na familia yake, na ule wa pili akasema wa umma wake. Kwa hivyo kama sisi kweli ni vipenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na tunampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, lazima vile vile tumfuate katika hii sunna. Pia ulama wamesema ni min sha'airi lislam, kuchinja ni miongoni mwa zile alama za utukufu wa nini, wa Uislamu, na anayetukuza alama yoyote miongoni mwa alama za Uislamu, hiyo ni alama katika nini, katika imani na alama katika uchaji Mungu. Hii ndio kati ya mambo ambayo ni muhimu sana katika kuchinja, na kwa sababu hii ulama hata ndani yake wametofautiana. Imamu Abu Hanifa rahimahullah, kwake yeye anaona kwamba kuchinja ni wajibu, ijapokuwa ulama wengine wote waliobakia wanasema kwamba la, si wajibu, lakini ni sunna muakkada, ni sunna iliyokokotezwa na ikatiliwa mkazo na kuhimizwa sana. Mtu anapokuwa na uwezo wa kuchinja, basi asizembee wala asione kwamba hakuna haja, atekeleze amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyosema katika hii siku ya kuchinja, Mwenyezi Mungu amesema swali na kisha mchinje, fasalli lirabbika wanhar. Na Mtume sema katika siku hii katika maisha yake alichinja. Kwa hivyo ni muhimu sana Muislamu anapokuwa na uwezo atekeleze amri ya Mwenyezi Mungu na pia amfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hiki kitendo cha kuchinja.
Na mtu anaweza akasema mimi niko na uwezo, kwa mfano mimi niko na uwezo wa kuchinja hata mbuzi 100 kwa mfano, ama niko na uwezo wa kuchinja mbuzi 20. Sasa ili sheria inamruhusu mtu kama huyu, ama kuna kiwango fulani ambacho sheria imekiweka kusema hii ndio idadi ya kuchinja siku ya udhuhia, ama iko aje Sheikh?
Naam. Kama ilivyokuja katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na vile vile as-salaf, kwa maana masahaba na wema waliotangulia kabla yetu, wamesema kwamba mtu alikuwa anachinja mbuzi au kondoo kuchinjia nafsi yake yeye na familia yake, na kama ambavyo vile vile tumeona kwa hadithi ya Mtume sama alichinja kondoo mmoja akasema ni wake na yeye na familia yake, na ule wa pili ndiye akasema kwa ajili ya nini, ya umma wake. Kwa hivyo itifaki wanazuoni wanasema kwamba mtu anachinja tu mmoja kuichinjia nafsi yake na yeye na familia yake, lakini ambavyo tunajua katika sheria kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kheri hakuna makosa. Kwa hivyo ikiwa mtu kwa mfano katika familia yake ana mke, ana mtoto, na kila mmoja katika hao, kama kila mmoja atatoa mbuzi wake au kondoo wake kuweza kumchinja, vile vile itakuwa si makosa wala haikataliwi katika nini, katika sheria. Hilo ni katika mlango wa kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika nini, katika kheri. Ama lakini sheria inatosheleza tu mtu kuichinjia nafsi yake yeye na wale walio chini yake katika familia yake, yeye na mke wake na watoto.
Na watoto, mashallah. Nilipata kusikia hapo mwanzo kabla kama kuna zile shuruti za kuchinja na pia kuna zile sifa za wanyama ambao wanafaa kuchinja. Sasa zile suna napo zile suna za kichinjwa chenyewe ama suna ya kuchinja yenyewe ni zipi?
Naam, katika kuchinja, jambo la kwanza Mtu achinje kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana atakapokuwa ni mwenye kuchinja achinje kwa kusema bismillahi Allahu akbar, kwa kutaja jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile anapokuwa mtu anachinja achinje kwa kisu ambacho ni kikali, ambacho kitamsterehesha yule mnyama, hakitasababisha machungu zaidi kwa yule nini mnyama. Na pia ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapochinja, amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba atakapochinja mmoja wenu falyuriha dhabihatahu, amfanyie wepesi na raha yule mnyama anayemchinja. Na akaeleza kivipi, falyuhidda shafratahu, kwamba akinowe kisu chake kiwe kitakuwa ni kisu chenye nini, chenye kuwa na makali. Kwa hivyo anapochinja akate kwa mara moja. Na yule mtu ambaye vile vile anakusudia kuchinja, ikiwa kule kuchinja atafanya yeye mwenyewe kwa nafsi yake yeye na kuichinjia nafsi yake, katika sunna ni bora asikate nywele zake wala kucha zake zinapoingia siku 10 za nini za udhiya. Ama kwa mfano atawakilisha mtu kumchinjia, basi inakuwa si lazima kwake yeye, na yule aliowakilishwa vile vile si lazima kwake yeye kutopunguza kucha zake wala zile nini nywele zake. Yani kwa uchache, haya ndio katika mambo ambayo ni muhimu yanayofungamana na kufanya nini kule kuchinja.
Naam, ndugu msikilizaji, kama ulivyosikia.
Na kama tulivyosema, jambo lingine ambalo ni muhimu sana katika hiyo ni kwamba yule mnyama anayechinjwa asiwe mdogo wala asiwe ni mnyama ambaye ni dhaifu dhail zaidi, hapana, bali mtu achague katika vitu vilivyo vizuri. Allah subhanahu wa ta'ala ni mzuri na anapenda vile vitu ambavyo ni vizuri, na pia Qur'ani iko wazi, lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hauwezi kufikia katika wema ambaye ni pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukawa katika wale watakaoirithi pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ila umetoa vilivyo vizuri kumpa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mtu achague mnyama ambaye vile vile kwa kule kuonekana kwake anapendeza, afya yake, ndio achinje mnyama kama yule.
Mashallah. Kuongeza kidogo hapo, nimesikia unasema na ni kama mtu akitaka kuchinja kwa mujibu wa Mtume kisu chake akiweke sawa sawa, kiwe na makali kweli kweli, kiasi ambacho akikata mara moja tu au amemaliza huyo mnyama katika, ili ajiepushe kumtesa.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Naam.
Na kumbuka hadithi nyingine pia inasema Mtume sallam alimuona bwana mmoja amemlaza mnyama hapo chini kwa ajili ya kumchinja.
Naam. Kumchinja. Naam.
Sasa wakati huyo amemlaza hapo chini, akachukua saa kisu akaanza kunoa, kukinoa, ameshamlaza chini sasa.
Kukinoa, ndio. Ndio. Chini kabisa, ndio.
Sasa Mtume akamwambia aturidu antumitaha mautatani, akamuuliza je, unataka kuua mara mbili?
Naam. Je, unataka kunoa mara mbili? Ndio.
Umemlaza chini na sasa unaanza kunoa, mbona hujanoa kabla?
Ndio, ndio. Kabla, ndio. Sasa hii ni katika yale mambo ambayo inakuwa kwamba unamtesa yule mnyama kwa lugha ya kisasa kisaikolojia, kwa sababu anaona na yeye vile vile anatambua ni kitu gani kinataka kufanyika.
Kabisa
Kwa hivyo si katika vizuri. Na kuongezea kwa hilo vile vile, kama kwa mfano watu wanachinja katika sehemu ambayo ni sehemu moja ambayo kuna wanyama wengi zaidi, usimchinje huyu mnyama na hali ya kuwa yule mnyama anaye atakayekuwa next amesimama pale anaona vile vile, inarudi hapo hapo, unani kama ambaye unataka kumuua mara mbili, anashuhudia kifo cha mwenzake kisha tena chake yeye mwenyewe. La, hii ni katika mambo ambayo sasa inakwenda kinyume na yani haki za nini yule mnyama.
kabisa kabisa.
Naam,
Naam Sheikh, katika kuchinja yani imewekwa sharti, yani mtu ang'ang'ane mwenyewe tu na mnyama wake ndio apate kuchinja, ama pia sheria pia imeweka wepesi, bi maana mtu anaweza kashirikiana na mwenzake wakiwa umoja na wawili na zaidi, ili ndio waweze kushirikiana kwa ibada hiyo ya kuchinja.
naam, naam. Naam, hili katika kushirikiana kwa jumhuri ya ulama ni katika wanyama wawili peke yake ambayo watu wanaweza kushirikiana ndani yake, na ni katika wale wanyama wakubwa tuliotaja, ngamia na ng'ombe. Ama mnyama mdogo kama utakuwa ima unachinja mbuzi au unachinja kondoo, hakuna kushirikiana ndani yake. Lakini katika ngamia kuna kushirikiana watu saba, na katika ng'ombe vile vile kuna kushirikiana nini, watu saba watakuwa ni wenye kushirikiana katika nini, katika huyo mnyama, wakatoa gharama yake na wakawa wote watachinja kwa nini, kwa pamoja, kama mnyama mmoja kwa ajili ya watu saba.
Naam Sheikh Hussein, no.
Ila hapa kuna jambo moja ambalo napenda kutahadharisha vile vile, tunapofanya jambo lolote liwe karibu na sunna, na kama alivyofanya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wale watu ambao wametoa yule mnyama wanajulikana na wameshirikiana na wao ndio wenye kuchinja yule mnyama, yani sio lazima Kwamba yani wote saba lazima watajwe au iwekwe alama yote ya kuonesha kwamba huyu ni ng'ombe ni wa nini, wa watu saba, si katika mambo ambayo yamethibiti katika nini, katika sunna.
Sallallahu alayhi wasallam.
Jambo muhimu vile vile Sheikh umeuliza kidogo, nirudi nyuma katika kuchinja. Kila wakati ambapo mtu anachinja lazima achinje katika jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima aseme bismillahi Allahu akbar, wakulu mimma dhukira smullahi alayhi. Hii ni amri vile vile kwamba siku zote tule katika vile vitu ambavyo limetajwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima mtu akumbuke wakati anapochinja katika yale ambayo vile vile tumeyataja ya kisu na nini, mtu asighafilike kutaja jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale anapokata tu mwanzo yule mnyama.
Mashallah. Na ni zipi hukumu za mwenye kuchinja? Yule mwenye kuchinja hukumu zake ni vipi?
Naam.
Anaweza na yeye pia iko na fungo lake katika zile nyama anazozichinja, ama yeye fungo lake liko nje na hizo na hivyo vichinjwa? Ni aje Sheikh?
Naam. Hapa tunaporudi kwa yule mwenye kuchinja, kwanza huku kuchinja ni ibada na kutekeleza vile vile amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tunajua ibada yoyote katika ibada za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zinamchagua nani anayefaa. Si kila mmoja anafaa ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kufanya nini, kufanya. Nikimaanisha kama kwa mfano mwenda wazimu hakalifishwi ibada za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na nini. Kwa hivyo vile vile kuchinja ni ibada miongoni tu mwa hizo ibada za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo iwe ni yule mtu ambaye tawaffara fihi shurutul ibada, kwamba huyo mtu vile vile zimetimia kwake yeye zile shurutu za ibada kama zile ibada zingine, ni mtu ambaye ni baligh, yani mtu ambaye ni mwenye kujua hukumu za Kiislamu, si mtoto ambaye ni nini, ni mdogo, ni mtu ambaye ni salama akili zake, si mtu ambaye ni nini, ni mwenda wazimu. Yani kama zilivyo zile shurutu zingine za ibada, vile vile huyu mwenye kuchinja awe ni mwenye kuchinja. Na kuchinja huku vile vile kwa itifaki ya ulama, kama tulivyosema, maadamu ni mtu ambaye ametawafar zile shurutu za ibada, anaweza kuwa hata mwanamme ama nini mwanamke. Si lazima anayechinja lazima awe ni nini, ni mwanamme. Hata mwanamke anaweza kuchinja, na yuko sahaba miongoni mwa masahaba kama sikosei, Abdullah bin Mas'ud, kama sikosei, alikuwa na wasichana wake na akimpa kila mmoja yani mnyama wake wa kufanya nini, wa kuchinja. Hili ni kutokamana maadamu wewe una ujasiri wa kuweza kufanya hicho kitendo cha kushika kisu na ukachinja, basi hata kama atakuwa ni mtu mwanamke na anajua zile shuruti zinazofungamana na kuchinja, sheria itamruhusu tu kuchinja, wala kutakuwa hakuna makosa. Ama hapa kurudi nyuma, kama katika swali lako kuhusiana na ile nyama, kama tulivyosema, huyu mwenye kuchinja pia yeye kula ile nyama anafaa, wala hakuna makosa. Katika sheria, nyama ambayo mtu hafai kula ndani yake ni kafara, kama ametoa nini kafara miongoni mwa zile kafara ambazo zinalazimu yeye kufanya nini, kuchinja. Lakini katika hivi vinavyochinjwa, kwanza ni katika kitu ambacho ni bora zaidi na kheri zaidi katika hiyo siku ya Idi, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba katika siku ya Idi hakuna ndani yake kitendo kilichokuwa bora zaidi kama mtu kufanya nini, kumwaga damu, yani akawa ni mwenye kuchinja katika siku hiyo. Basi ikiwa hiki kichinjwa ni bora zaidi, pia mtu kula ndani yake amekula katika vitu ambavyo ni nini, ni bora zaidi, wala hakuna nini makosa. Yeye vile vile ana fungu ndani yake, yeye na familia yake anaweza kula.
Naam, Sheikh Hussein, tukizingatia kama kuna ingine ibada inaitwa aqiqa.
Naam.
Hiyo aqiqa ni ile ibada ambayo huwa inafanyiwa mtoto akizaliwa, akifikisha ule wiki moja siku 7 hapo apewe jina, kama ni mwanaume anyolewe ile nywele yake anyolewe.
Naam. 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 Naam.
Sasa ni ipi tofauti kati ya aqiqa na udhuhia?
Naam. Naam, mashallah. Naam, pale mwanzo sikueleza kwa upana zaidi ya hivi vigawanyo vya vile vitu ambavyo vinachinjwa, lakini nilikuwa nimeeleza viwili na hapa Sheikh umetaja kingine cha tatu. Wanyama wote ambao tunachinja kwa sheria anaweza kuingia katika moja kati ya makundi matatu, kwamba ni mnyama ambaye tumehalalishiwa tu kumla, kwa hivyo sisi tunamchinja kwa lengo la kufanya nini? Kumla kama mboga za kawaida katika siku za kawaida. Na kuna yule mnyama ambaye tunamchinja kama ibada na kama amri tulioamrishwa katika siku kama hii ya nini, yaumun nahari, siku ya nini, ya kuchinja. Na fungu la tatu ni mnyama yoyote ambaye wewe utakuwa unamchinja ima kwa kutekeleza sunna au kwa kutekeleza yani vile vile Kafara au amri nyingine yoyote ambayo imekutaka wewe kufanya nini? Kuchinja yule mnyama. Basi sasa yule mnyama wa udhiya kwa mfano ulivyouliza, huyu tunamchinja, lakini ni mnyama ambaye tunamchinja kama sunna na kama mafunzo aliyotufundisha Mtume swalla sallam pale tunaporuzukiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtoto, kama mojawapo ya njia ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa huyu mtoto aliotupatia ni kwamba tufanye nini? Tuchinje. Iko aya katika Qur'ani kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayetupatia watoto, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna wale ambao amempatia tu vijana, wengine wasichana, wengine amempa kijana msichana, na mwingine amemjalia hana mtoto kabisa. Sasa unapochinja, hakika kumchinjia yule mtoto ni sunna, na vile vile ni kama mojawapo njia ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sunna ikatufundisha kwamba kijana achinjiwe mbuzi wawili na msichana achinjiwe mbuzi mmoja. Kwa hivyo tofauti hapa ni kwamba hakika ni sunna ambayo vile vile tunafanya, lakini hii lengo lake ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yule mtoto ambaye vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameturuzuku, na vile vile hii hikma yake ni kwamba yani inamhifadhi yule mtoto kutokamana na shari na mambo mengine mabaya katika nini, katika maisha yake. Ama nayo udhiya ni ile ambayo tunachinja katika siku haswa ambaye ni siku ya 10 na zile siku tatu zitakazofuatia, na hii imefungamana tu na nini? Ibada ya nini? Ya haji. Wale waliokwenda kule katika haji wanapomaliza ibada yao wanachinja kama moja njia ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sisi ambao vile vile hatuko katika haji tunachinja katika hiyo siku kama njia moja ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mashallah, barakallahu fik Sheikh Hussein. Kwa kumalizia, mashallah, nimepata faida kubwa kuhusiana na masuala mazima ya kuchinja na pia tukadokezea pia mambo ya aqiqa ambayo pia ni suna ambayo iko katika sheria. Sasa tuko katika miezi mitakatifu Sheikh Hussein, na hivi tunaelekea mwezi wa Dhulhijja na baada hapo pia tuingie Muharram na katika ya miezi mitukufu. Sasa ni usia gani utaweza kuwahusia Waislamu kwa ujumla kulingana na hii miezi mitakatifu yote minne ambayo ni Dhulqada, Dhulhijja, Muharram na Rajab, hasa hasa masuala ya kuchinja? Usia wako kwa watazamaji inshallah.
Naam, usia wangu yatakuwa ni mambo mawili. Kwanza, usia sio unaotoka kwa nafsi yangu mimi, bali ni usia ambao unatoka katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hii miezi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia fala tadhlimu fihinna anfusakum, katika hii miezi tusidhulumu ndani yake nafsi zetu, kwa maana tusijishughulishe katika maasi katika hii miezi mitukufu. Na ihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia watazamaji kwamba Muislamu siku zote inatakana usivunje amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini inapokuwa haswa katika miezi mitukufu kuvunja amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, madhambi na adhabu inakuwa ni kubwa zaidi. Kwa hivyo tuepuke kumaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii miezi mitukufu kama alivyotutaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake kuwa tusidhulumu katika hii miezi nafsi zetu. Na wasia wa pili, hii ni fursa kubwa kama tena ambavyo ilikuja katika hadithi ya Mtume SAW salam kwamba hakuna siku ambazo amali ya kheri na nzuri ni bora ndani yake na ina thawabu kubwa zaidi ndani yake kuliko amali ambayo imefanywa haswa katika miezi hii na haswa katika siku 10 za Dhulhijja. Haswa siku 10 za Dhulhijja. Hizi siku 10 vile vile ni siku za ibada ala al-itlaq. Ibada yoyote utakayochagua kwa nafsi yako, kama utaona kufunga ni wepesi kwa ajili yako ni bora zaidi, kama utaona kusoma Qur'ani, kutoa sadaka, kufanya kheri ya namna yote, lakini ni bora zaidi tukithirishe ndani yake. Ulama na asalaf wanasema kwamba al-a'malu tatafadhal bilmakani, amali zinakuwa ni zenye kuwa na ubora na utukufu kutokamana na nini? Na mahali wa zamani na wakati. Unapokuwa uko Makka, amali ya pale ni bora zaidi, na ndio kwa ajili yake swala katika msikiti wa Makka ni 100,000 kuliko misikiti mingine kwa sababu ya ubora wa mahali pale, na msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam 50,000. Ushaona ibada zote mtu anapofanya ubora wake unakuwa ni wenye kupitana kutokamana na sehemu ulioko na wakati ambao uko ndani yake. Sasa maadamu tuko katika hii miezi mitukufu, ibada ndani yake ni bora zaidi kuliko miezi mingine. Mtu akithirishe kufanya ibada kadri ya uwezo wake. Na kama nilivyosema, sheria haijakutaka ibada gani ndio uweze kusema hiyo ibada ni nzito kwangu mimi. Allah shasema fattaqullaha mastata'tum, Mcheni na muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ibada kadri ya uwezo wenu. Kwa hivyo mtu achague ile ibada anayoona ni kadri ya uwezo wake, ajikurubishe nayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haswa katika haya nini masiku. Wale wenye uwezo wanaweza kwenda kufanya haji na hajafanya kabisa haji, vile vile ukumbuke kwamba mauti ni kitu ambacho hakialiki wala hakitoi nini ahadi kwamba mimi nitakuzuru lini. Badir ala alhaji. Mtu ambaye ana uwezo na hajafanya haji kabisa katika maisha yake pia afanye haraka katika hizi masiku, afunge safari aweze kwenda kutekeleza ibada ya nini ya haji. Hili katika wasia ambao napenda kuwahusia watazamaji wetu.
Na ndugu mtazamaji, tumepata faida kutoka kwa Sheikh Hussein ambaye ni patron wa Zimmerman Mosque huko Canopy, maeneo ya huko. Tuseme tumwombee dua kwa Allah, Mungu ambariki na amlipe kila la kheri kwa haya machache ambayo ameweza kutukumbusha kuhusu masuala mazima ya udhuhia ya kuchinja. Kwa hiyo tuseme uzidi kutufuatilia zaidi kuna mitandao yetu ya kijamii kwa ajili ya faida zaidi. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.